Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Messi Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote.
Mtazamaji wa Matukio Daima ama MDTV, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha Mpita Njia, kipindi ambacho kitakuangazia mambo kadha wa kadha katika duru za kisiasa, uchumi na maeneo yote ambayo utapata kuweza kujua. Na miongoni mwa mambo ambayo tumekusanyia kwa siku ya leo ni pamoja na diwani wa kata ya Kihesa aweza kueleza makubwa, lakini operesheni ya kufunga maduka sio kuwa amelipia leseni nayo imeshika kasi mjini Iringa. Mimi naitwa Francis Godwin, asante, ungana nami katika kipindi hiki. Kwa kwanza tu, diwani wa kata ya Kihesa Juli Sawani ameeleza mikakati mbalimbali ambayo amekwisha ifanya katika kata hiyo, lakini pia pamoja na kueleza mikakati hiyo, diwani Sawani amesema kuwa hana mpango wowote wa kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, pamoja na mambo mengi ambayo ameyafanya kama anavyotanabaisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimekuwa diwani kwa miaka miwili na nusu. Lakini katika miaka miwili na nusu kuna majukumu ambayo kwanza nilikuwa nimeahidi majukumu matatu kuhakikisha najenga vyumba viwili vya madarasa kwenye sekondari Kihesa kwa sababu kulikuwa kuna uchache wa madarasa, vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi, lakini hatima yake nimejenga vyumba vitano, nimeongeza vitatu zaidi. Lakini nilikuwa nimeahidi kwamba jengo la maendeleo pale Kihesa tutalimaliza, tumeshalipaua tayari, tunafunga milango sasa tayari kwa biashara. Lakini jingine ni kuhakikisha miundombinu barabara zote nilitengeneza, na sasa mvua zimerudi tena zimeharibu, tunakwenda kutengeneza tena. Kabla sijaondoka nitahakikisha barabara zote zinapitika. Lakini kingine ni kwamba nimefika Kihesa nikikuta vikundi vya kina mama, vijana na walemavu vilikuwa vilivyopewa mikopo vilikuwa vikundi vinne tu, lakini kupitia mimi sasa na msukumo wangu kama diwani nimeshatoa vikundi 24 sasa na milioni 78 tayari watu wameshapata mikopo Kihesa na wanafanya biashara. Lakini majukumu ya kuunganisha watu, nimeweza kuunganisha watu kuhakikisha sasa wanaanza kuelewa maana ya maendeleo. Kwa kujua hilo basi tumekuwa tumeshirikiana kutengeneza mabarabara pamoja na wananchi wanajitokeza na wanaweza kuchangia juhudi za maendeleo.
Naam, naamini kwamba ni wakati wa lala salama huu kwa wanasiasa. Ameweza kueleza hayo, na wewe diwani mwingine pia unayo nafasi ya kueleza nini umekifanya. Lakini pamoja na hayo, mpita njia wetu leo Sala Michael amepata kuweza kupita mitaani na kuweza kushuhudia timbwili hili la wafanya biashara kufungiwa maduka yao kutokana na kushindwa kulipia leseni za biashara na wengine kufanya biashara bila leseni. Hapa Sala Michael anaeleza zaidi katika mahojiano huko mtaani. Tuungane naye.
Umeathiriwa vipi na hii tunaweza kuita COVID-20 au funga funga kutoka manispaa ikiwa wewe ni mfanyabiashara na katika msimu huu wa corona?
Da, yani sijui nisemaje, kwa sababu kwanza kuna hali ya biashara kuyumba, myumbo wa biashara kutokana na ugonjwa wa corona ambao kiuhalisia tunasema ni mipango ya Mungu. Watu wamejifungia ndani, watu hawatembei, biashara ni mbaya. Yaani hapa nikikwambia ambacho tunakiuza ni hand wash, tunauza hand sanitizer. Hivi vitu vingine sijui vipodozi, sijui dawa za nywele, sijui nini, watu wamestop. Lakini kibaya zaidi kinachotuumiza si wafanyabiashara, wakati tunawaza huu miumbo wa kibiashara, manispaa wanapita wanatufungia tena maduka. Mimi nilikuwa naomba au napendekeza kuwa kwa kipindi hiki cha miumbo wa biashara watu tuwaze tu ugonjwa wa corona kuwa tunajikwamuaje.
Lakini huu mpango wa kupita tena wanatufungia, hela tunapata wapi? Wao wanafahamu kabisa kuwa watu saizi hawanunui kitu chochote nje ya limao, tangawizi, vitunguu saumu, yani vile vitu ambavyo vya kujikinga na ugonjwa wa corona, hand sanitizer pamoja na hand wash basi. Kwa hiyo kwa siku hapa kama ulikuwa unauza sijui 50,000, 60,000, 70,000, 100,000, unajikuta kwa siku unaondoka na shilingi 20,000, na hiyo kama umeweka hivyo vitu ambavyo wanaviuza. Yaani ni mara chache unaweza kukaa hapa ukanirekodi mpaka jioni hakuna mteja aliyotokea.
Kwa jina naitwa Alfayo Jackson Mbwanji, mfanyabiashara wa mitumba Miomboni. Operation kulingana na kipindi hiki cha biashara kwamba kuna ugonjwa wa corona, kwa hiyo kumedhoofu katika biashara, biashara zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama ni maoni yangu kwamba TRA pamoja na manispaa kwa ajili ya zile kodi, angalau kwa kipindi hiki wakitulia, watuachie muda fulani ambapo tutakuwa kuna utulivu, basi itakuwa ni afya, sababu ni wadau ambao huwa tunalipa kwa hiari wala si kwa lazima. Kwa hiyo jambo hili waliangalie pia kwa umakini ili kuweza kutusaidia hata sisi wafanyabiashara.
Naam, mtazamaji, basi huyo ni Sala Michael ambaye amepata kuweza kuzungumza na wafanya biashara mtaani katika manispaa ya Iringa, lakini pia ameweza kuongea na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa Himidi Njovu kuhusiana na swala hili, ambapo Himidi Njovu anatoa ufafanuzi katika mahojiano hayo.
Hili lilianza mwezi wa pili ambalo lilihusisha ukaguzi wa vibanda pamoja na vizimba vya soko, wa hoteli pamoja na leseni za biashara na ushuru za huduma. Wale wote ambao wanahusika na zoezi hili ni wale wote ambao leseni zao zimeisha muda na hawajahuisha au wengine hawajafanya leseni kabisa, hawajakata leseni kabisa. Kwa toka tumeshaanza zoezi hili mpaka sasa hivi tuna watu 500 ambao walikuwa hawana leseni kabisa na wengine leseni zao zilishaisha muda. Kwa hiyo ni zoezi ni gumu na linahusisha wale wote ambao wamekiuka taratibu za uendeshaji wetu. Kwa hiyo wale hawajalipa ushuru wa huduma ambao karibu watu 879 na hawa watu wengine ambao hawajapata leseni. Mpaka sasa tumekusanya zaidi ya milioni 219 na zoezi bado linaendelea na litaendelea kwa kata zote. Na hizo tumegusa kata mbili tu. Tumegusa kata ya Mivinjeni na kata ya Makorongoni.
Naam, mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki kipya kabisa ambacho kwa siku ya leo tuwashukuru sana Sweet Treat Iringa, wauzaji wa vitafuno vya aina mbalimbali ambao wanapatikana jengo la CRDB. Mimi naitwa Francis Godwin. Asante timu nzima ambayo tumepata kuweza kuungana nami katika kipindi hiki. Kesho pia ni siku.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kile tukajane mindo nagemo lenga kulondo tupango utupango tununumwe. Uko na Mwalisu Junior.
Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.